Elimu katika halmashauri yetu ya jiji na viongozi wengine mlioko hapa. Katika maelezo ambayo ametoa mtaalamu wetu, amewasilisha kwa ufupi kabisa, lakini akitoa sura nzima ya namna ambavyo halmashauri yetu ya jiji imekuwa ikifanya katika swala zima la lishe. Na mimi niseme tu kwamba katika siku ya leo ni mwendelezo wa maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu. Kama mtakuwa mmefuatilia kwa karibu, Mheshimiwa Rais mwezi uliopita alisaini mikataba na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Mkataba wa lishe ambao utadumu kwa kipindi cha miaka 8. Na mimi ninayo imani kabisa kwamba katika ufuatiliaji huo huo wengi wenu mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais ni muasisi wa swala zima la lishe wakati akiwa makamu wa rais, na yeye ndiye aliyeanzisha utaratibu huu wa kuweka mikataba na wakuu wa mikoa ili kuhakikisha kwamba usimamizi wa masuala yote yanayohusiana na lishe unafanyika kwa ufanisi mkubwa na kila mtu aweze kupimwa kwa kadri anavyokuwa ametekeleza majukumu yake. Sasa jana tulikuwa na tukio hapa ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya yeye kusaini mkataba na rais, jana alikuwa anasaini mkataba na wakuu wa wilaya. Na baada ya tukio lile, maelekezo ni kwamba sasa wakuu wa wilaya wamesaini mikataba na sisi wakurugenzi, na sisi wakurugenzi tunasaini mikataba na nyinyi maafisa watendaji wa kata. Sasa cascading hii ndio inayokwenda mpaka ngazi ya chini katika ngazi ya serikali ya mtaa, ambayo tutahakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake sasa anakwenda kutekeleza yale mambo ambayo yameelezwa katika mkataba ule. Mwasilishaji nafikiri amewasilisha vizuri sana pale, ameeleza kwamba katika mikataba ya awamu hii viko vigezo vingine vinne, viashiria vingine vinne ambavyo vimeongezeka. Na hivi vyote vina lengo la kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza sasa na kuhakikisha kwamba swala la lishe linapewa umuhimu mkubwa. Na mimi ninaamini kwa kadri ambavyo mmekuwa mkitekeleza majukumu yenu vizuri, na sisi kama uongozi wa halmashauri tuna appreciate swala la usimamizi na utekelezaji wa mkataba huu wa lishe halitakuwa jambo gumu kwenu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kama ambavyo tumekuwa tukitekeleza majukumu yale mengine, basi na jukumu hili la linalohusiana na mkataba huu wa lishe na lenyewe pia mtalitekeleza kwa ufanisi ule ule. Mwasilishaji hapa ameeleza vizuri sana katika wajibu wa majukumu ya afisa mtendaji wa kata katika utekelezaji wa mkataba huu wa lishe. Sasa sipendi sana nirudie, lakini iko katika mkataba na yote mmeyaona katika yale majukumu makubwa 8. Nini wajibu wa afisa mtendaji wa kata? Sasa yako yale ambayo yatahitaji kuwashirikisha pia kamati za shule katika baadhi ya vigezo au viashiria ambavyo vimeongezwa, lakini tu nipende kusema kwamba ndugu watendaji wa kata, tafiti zimebainisha kwamba kuna mahusiano ya karibu sana ya utoaji wa chakula kwa maana ya swala la lishe katika mashule na usikivu wa wanafunzi katika mashule yetu. Na hili tunaweza kulisema bila kuwa na shaka yoyote, kwa sababu hata nyinyi mnaelewa mwanafunzi anapokuwa amepata lishe bora, daktari atatuambia ina mahusiano na namna ubongo wake unavyokwenda kuweza kwa simulate na kuona kwamba kile anachofundishwa kinaingia, ni tofauti na mwanafunzi anapokuwa na njaa.
Sasa sipendi kurudia wajibu huu, lakini nitake tu kuwakumbusha kwamba mtakwenda kupimwa baada ya kusaini mkataba huu katika maeneo makubwa. Nitoe rai tu kwenu kwamba wajibu na majukumu yenu umebainishwa katika mkataba huo, na kwa sababu mtapata nakala ya mkataba, nisingependa sana kuyarudia, lakini mwasilishaji pale amejaribu kueleza maeneo muhimu na kwamba katika mkataba wa awamu hii viko viashiria vinne vipya vimeongezwa kama sitakuwa nimekosea sana, lakini kikubwa ni suala zima lile la kuhakikisha kwamba wanafunzi sasa wanapata angalau mlo mmoja kwa siku shuleni ili kuongeza suala la usikivu. Na mkiangalia vizuri katika maeneo ya vigezo vitakavyotumika katika upimaji wenu, haya maeneo 9 ndiyo maeneo ambayo yatapewa kipaumbele zaidi katika kuhakikisha wakati wa upimaji yanazingatiwa. Eneo la kwanza ni hili la asilimia watoto waliotambuliwa kuwa na utapiamlo mkali katika umri wa miezi 6 hadi miezi 59. Sasa wajibu wako kama afisa mtendaji wa kata ni kuhakikisha kwamba unashirikiana wale wataalamu wa afya walioko katika ngazi ya kata ili takwimu hizi ziweze kuwepo na uzipate, na hata wakati wa upimaji tutakapokuwa tunakupima tutakuwa tunakugauge against moja ya kigezo kikiwa ni hiki. Lakini eneo la pili ni hii asilimia watoto wa umri wa chini ya miaka 5 wenye utapiamlo mkali ambao walipewa rufaa kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, kwamba mliwabaini katika eneo lako la utawala kwa maana ya kata, lakini watoto hawa pia kwa maana ya kuchukua hatua tukaweza kuwapa rufaa kwenda katika vituo vya kutolea huduma. Kigezo kingine ambacho kitatumika katika kukupima afisa mtendaji wa kata ni asilimia watoto wa umri wa chini ya miaka 5 waliorejeshwa kwenye matibabu, kwamba baada ya kuwapeleka kule wamepata huduma na wamerudi, tunaendelea kuwamonita. Sasa takwimu zake nazo ni vizuri tukawa nazo ili tunapokuwa tunakupima tujue tumeweza kutekeleza suala zima la lishe kwa kuwabaini watoto hawa, kuwapa rufaa ya kwenda katika vituo vya kutolea huduma, lakini hata waliporudi tumekuwa tukiwafuatilia kwa karibu na kujua wanaendeleaje ili kuboresha afya zao. Eneo lingine litakuwa ni kigezo kingine ni asilimia ya shule za msingi na sekondari katika kata zinazotoa chakula shuleni kama nilivyosema hapo awali. Hapa maafisa watendaji wa kata kwa maelekezo ambayo yametolewa, kamati zetu za shule, mtashirikiana na kamati za shule katika kuwatoa elimu ya kuona umuhimu wa namna gani watoto hao waweze kupata chakula shuleni ili kuongeza usikivu wao wakati wa masomo. Sasa kwa maelekezo ni kwamba vibali hivi vinapitishwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini mwenye mamlaka ya kutoa vibali hivyo ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mtakapokuwa mkijadiliana na kamati hizi za shule, mzingatie kwamba hiki kitu ni participatory. Elimu itakayotolewa iweze kuwafanya wazazi watambue umuhimu wa utoaji wa chakula shuleni. Kama mnavyofahamu, tutakaposhirikiana nao vizuri na miutasari ile ikaandikwa, elimu ikatolewa, watu wakabaini kwamba hii inayokwenda kuwepo ni fursa, sio kuwapa tena changamoto nyingine, then hiki kitu tuna imani kwamba wenzetu viongozi katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya mkoa watatusaidia katika kupata vibali hivyo. Lakini kigezo kingine ni asilimia wanafunzi wanaokula angalau mlo mmoja kwa siku mashuleni, na kigezo hiki ni katika kuhakikisha kwamba wanafunzi sasa wanapata usikivu kama nilivyosema. Lakini pia kigezo kingine ni asilimia ya mitaa iliyofanya maadhimisho ya siku ya afya na lishe katika kijiji au mtaa. Kama mnavyofahamu, kila mwaka kuna kuwepo na maadhimisho ya siku ya afya na lishe. Sasa tuna kaskedi hili jukumu ili liweze kwenda mpaka katika ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa. Na sasa kule wakati maadhimisho yatakapokuwa yakifanyika kitaifa, kimkoa na kiwilaya, lakini bado tunaweza tukawa na maadhimisho yanayofanyika katika ngazi ya mtaa. Swala zima hapa ni kuona kwamba tunahamasisha jamii iweze kutambua kwamba swala la afya na lishe Ni part and parcel ya majukumu yao ya kila siku, na kwamba anapofanya hivyo anatimiza wajibu wake wa kimsingi katika kumwandalia mtoto lishe bora na ambayo itamsaidia katika upokeaji wake wa masomo, na hiyo ndio itakuwa imekwenda kujenga msingi wa maisha yake ya baadaye, kwa sababu hakuna urithi mkubwa zaidi ya elimu katika kizazi hiki. Kigezo kingine ni asilimia ya mitaa itakayokuwa imebandika taarifa za lishe zilizohuishwa kwenye mbao za matangazo. Ni vizuri kubaini kwa sababu swala hili litafanyika kwa ushirikishwaji. Ninatamani maafisa watendaji wa kata mlichukulie katika uzito ule ule na kutoa taarifa hizi kwa jamii, ili jamii ijue watakapokuwa wameshirikishwa wakakubali wakatoa hata kama ndio hiyo michango yao, then taarifa hizi ziwe wazi. Zinapokuwa readily available zinapunguza ule wasiwasi wa jamii au wananchi kuona kwamba kile kilichotumika au kilichochangwa ili kutumika kwa ajili ya kutoa chakula kwa wanafunzi wao kimetumika kwa usahihi zaidi. Lakini kigezo cha nane ni eneo la asilimia ya mitaa yenye kanuni na taratibu za lishe. Sasa kanuni na taratibu za lishe zitasaidia kuweka wazi nini kinachotakiwa kufanyika katika suala zima la utoaji wa suala la afya na lishe katika ngazi ya mtaa, lakini katika ngazi yako ya kata. Na kigezo cha mwisho katika eneo hili ambacho kitatumika katika upimaji kwenu nyinyi maafisa watendaji wa kata ni asilimia ya kaya zenye wajawazito au watoto walio na umri chini ya miaka 5. Sasa maeneo yote haya maafisa watendaji wa kata, ni imani yangu kwamba yanahitaji taarifa. Kwa ushirikiano na wataalamu wa afya walioko katika ngazi ya kata, nina imani tutafanikiwa. Taarifa zilizowasilishwa zinaonyesha kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumekuwa tukifanya vizuri. Sasa changamoto moja inayokuwepo ni kwamba ukiwa katika upimaji unaonekana unafanya vizuri, changamoto ni namna ya kumaintain uendelee kufanya vizuri. Sasa tayari ulisha qualify, unafanya vizuri. Issue ni namna gani una maintain na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kwamba moto tulioanza nao kule nyuma, sisi tuendelee nao huo huo. Katika ngazi ya halmashauri, jukumu letu sisi ni kutoa fedha, na hilo tutalifanya. Tumekuwa tukitoa fedha vizuri, na katika scorecard, hiyo kadi alama mmeona nyinyi wenyewe, tumekuwa tukifanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri katika kigezo hicho cha kutoa fedha. Lakini hizi fedha zinapokuja sasa kule kwenu, maafisa watendaji wa kata, wakuu wa shule, hebu mkazisimamie vizuri. Tuhakikishe kwamba fedha zinazotolewa zimesimamiwa vizuri na tuendelee kufanya vizuri katika upimaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati anaeleza hapa jana alisema swala hili la upimaji ndio linalokuweka wewe katika nafasi yako na linamweka yeye katika nafasi yake. Kwa hiyo sisi wote katika ngazi ya kata, katika ngazi ya halmashauri, katika ngazi ya wilaya tuna mchango mkubwa wa kumfanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kuonekana amefanya vizuri katika mkoa wake. Kwa hiyo ukijumlisha halmashauri ya kwetu na manispaa zingine, wote kwa pamoja sisi ndio tutakaomwezesha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuonekana amefanya vizuri, lakini na sisi tutakuwa tumefanya vizuri. Kufanya kwake vibaya au kutakapotokea dosari yoyote, hiyo itakuwa imechangiwa na sisi. Sasa na yeye asingependa itokee hivyo, kwamba kama mmekuwa mkifanya vizuri katika maeneo mengine, kwa nini sio katika suala la afya na lishe? Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kabla ya kuingia kwenye hatua inayofuata, mlipe suala la mikataba ya lishe umuhimu mkubwa kama ambavyo tunatoa umuhimu katika maeneo mengine. Niombe sana sana sana, tukishirikiana kwa pamoja jambo hili linawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.